Ikumbukwe kuanzia mwaka 1981 Yanga walipoifunga Simba goli 1-0 katika mechi ya ligi kuu ya taifa, wakati ule bado inaitwa ligi kuu ya taifa, goli la Juma General Mkambi. Kwa miaka takriban 9 iliyofuata baada ya mwaka 1981, Simba kumfunga Yanga ilikuwa ni shughuli kweli kweli. Katika kumbukumbu zangu kutoka mwaka 81 mpaka mwaka 90, kabla hiyo mechi iliyopigwa 1990, Simba alimfunga Yanga mara mbili tu katika miaka 9 iliyopita. Alimfunga mwaka 86 goli 2-1, magoli ya Malota Soma, Ball Jagla na Edward Chumila. Na kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, ndio mechi ya mwisho ya kocha wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Young Africans na Ruvu Shooting na timu nyingine Prisons, Charles Boniface Mkwasa kucheza. Na hiyo mechi ya mwaka 86 Mkwasa alicheza kama center half namba 5 badala ya midfield. Mkwasa atani prove wrong. Mechi hiyo, kabla ya mechi Yanga walitamba sana. Nakumbuka magazeti yaliandika tunalipa kisasi cha goli 6-0. Mwidi Ncheupe alikuwa kiungo wa Yanga wa kimataifa, alisema tunaenda kulipa kisasi. Mwisho wa mpira Yanga 1 Simba 2. Ikachezwa mechi nyingine, mechi ya pili kupata ushindi ni mwaka 88, Young Africans na Simba. Simba hiyo mechi alikuwa akifungwa anashuka daraja, Yanga akishinda anakuwa bingwa. Mwaka huo nakumbuka 88 ubingwa ulichukuliwa na Coastal Union. Inasemekana Yanga akamnusuru mtani wake, akakubali kupoteza ubingwa ili Simba asishuke daraja. Ndio mechi nyingine ya pili Yanga kufungwa na Simba kutoka 1981 mpaka 1990 au 1989. Magoli ya John Makelele Zigzaga, nadhani goli lingine alifunga Edward pia Chumila. Yanga walianza kutangulia kupata goli, Simba wakasawazisha, baadaye John Makelele Zigzaga katika mpira mwepesi ambao ulikuwa unatakiwa udakwe na marehemu Sahau Saidi Kambi, Simba wakapata goli la pili. Sasa mwaka 90 mpira ukarudi katika hadhi yake. Simba wakawa wamesajili kweli kweli mwaka 90. Walimrudisha Mogela Zamoyoni, wakamrudisha Hamisi Tobias Gagarino, wakamleta goalkeeper kutoka Burundi anaitwa Makenzi Ramadhani, wakawa na wachezaji wengi. Walimleta Mavumbi Omari kutoka RTC Kigoma, walimrudisha Deo Njohole ambaye alikwenda Austria kuna wakati kucheza mpira, wakamsajili Frank Kasanga Bwalia, wakaleta wachezaji wengi. Kusema kweli mwaka 90 ilikuwa na timu nzuri kweli kweli, na wakiwa na Malota Soma, wana Edward Chumila, wana Dan Muhoja, wana Toa Hamidu, na Young Africans nao ilikuwa na timu imara sana. Mwaka huo 90 Yanga walimrudisha Saidi Mwamba Kizota alikuwa Arabuni, lakini pia walikuwa na wachezaji wengine wazuri sana. Isa Athumani Mgaya alikuwa captain marehemu, Athumani Abdallah China, Makumbi Juma, Joseph Machela, Thomas Kipese, Sani Flazaro Tingisha. Na ndio ulikuwa mwaka wa mwisho wa Athman Juma Chama Jogoo kucheza Young Africans. Mechi ilipigwa uwanja wa Taifa zamani, sasa hivi inaitwa Uhuru. Dakika ya 6 ya mchezo Simba walipata goli, faulo ya mita zisizopungua 45 kutoka kwa guu la kulia la Mavumbi Omari. Lilimpa umashuhuri sana hilo goli. Lilikwenda juu kwenye posti ya juu, sahau Saidi Kambi hakuliona, likabaki goli hilo hilo moja. Dakika ya 6 ya mchezo, back in days ya 1990. Mechi ya marudiano Simba na Yanga. Yanga akishapoteza mwelekeo wa kuwa bingwa, points zake hata akifanya nini hawezi kuwa bingwa. Ikapigwa mechi uwanja tena Uhuru, mechi ya marudiano. Simba anahitaji draw tu atangaze ubingwa. Hapo nyuma Simba alishapoteza mechi kama hiyo, anahitaji draw tu na Pamba, akafungwa goli 1-0.
Goli alifunga Juma Amiri Maftaa. Kabla ya hapo pia alikuwa anahitaji draw tu, akafungwa goli 1-0, goli akafunga Juma Mgunda, akawa amebakiza mechi mbili, anahitaji pointi 1. Mechi na Yanga pigwa pale uwanja wa Taifa, sasa hivi unaitwa Uhuru. Mechi nilishuhudia kwa macho. Imeanza mechi, Makumbi Juma kama dakika 20 hivi akaweka chuma ndani ya kamba, Yanga wakatangulia. Kabla ya half time Edward Chumila, nakumbuka mpira wa cross ya kuchopu hivi ya Toa Amidu, akasawazisha. Half time 1-1. Yanga timu yao ilikuwa imeenea na walikuwa na sabu zamana, na Simba nao ilikuwa ni balaa. Basi mechi imeanza, ikatokea bahati mbaya, filimbi ya mwamuzi inasemekana na filimbi ya kutoka kwa washabiki ilimchanganya nambari 6 wa Yanga. Mechi hiyo alicheza mtu anaitwa Rajab Rashid Double R. Huyu nadhani alikuwa anaishi Kigamboni. Isa Athmani alikuwa amekwenda zake Arabuni kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa namba 6 akacheza Rajab Rashid. Zile filimbi makelele yale zikamchanganya ule Rajab Rashid. Akauchukua mpira kaudaka bila filimbi ya mwamuzi ndani ya penalty box. Simba wakapata penalty. Zimebaki kama dakika 10 hivi au 15 kabla mpira kuisha. Akaenda kupiga penalty master wakati ule Hamis Tobias Gaga. Macho yangu hayajawahi kumuona kiungo Mtanzania au aliyecheza ligi ya Tanzania. Mimi sijazungumzia kina Sunday Manara, niliowaona mimi aliyemfikia Gaga. Leo kuna watu mnasema kuhusu wachezaji wenu wa midfield hawamfikii robo, sio robo, ukucha wala kidole. Yaani hawa mnaowataja sasa hivi kwenye mitandao yenu huko, maskini ya Mungu, hamuoni, hamjaona, hamuulizi na hamtaki kuuliza. Gaga, hawa ma midfield wa Tanzania wote uwachanganye uwezo wao hawamfikii. Wanaocheza sasa hivi ligi ya Tanzania wote wale wachanganye, yani wote wote changanya, hawamfikii Gaga. Sijaona macho yangu kumzidi Gaga, sijaona. Ana kila kitu. Kwanza anachowazidi hao, yeye ana speed. Hawa wachezaji wote sasa hivi yeye ana speed. Alafu yeye afungi tu magoli hivi, yeye anachana namna hivi, anawapasua. Gaga alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Yaani mimi huwa naendaga Morogoro kufanya ziara kwenye kaburi lake. Naenda kumuombea dua kwa sababu macho yangu aliona kiumbe wa ajabu kwenye mpira wa nchi. Gagarino akauweka mpira akauseti kwa ajili ya penalty. Uwanja wa Taifa umesimama, washabiki wa Simba wamesimama, wanasubiri goli tu. Wakati huo Gaga alikuwa hana historia kosa penalty. Ile tension ilikuwa kubwa, sijui nini, akapiga bonge la shuti likagonga chuma, halikuingia. Ule mpira wakati unarudi ukakutana na washambuliaji wa Yanga. Yanga wana score goli la pili, anaenda kufunga kama sikosei Thomas Kipese, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, au Sanif Lazaro, lakini nadhani Thomas Kipese. Kwa hiyo Yanga wakafunga goli kutokana na kukosa kwa penalty kwa Gagarino. Kabla dakika 3 mpira kuisha, wakaweka chuma cha tatu. Mechi ikaisha, Simba kapigwa 3-1. Ikabidi ubingwa akausubirie mechi ya mwisho na African Sports ya Tanga. Mechi ikaisha 1-1 Tanga kule. Nakumbuka Simba walipata goli lao kupitia kwa marehemu Method Mogela. Na wakati huo miaka miwili nyuma toka African Sports ya Tanga imepanda daraja, ilikuwa haijawahi kutoa draw na Simba. Kila Simba akiingia anapigwa, iwe Taifa iwe Mkwakwani. Kwa hiyo watu washabiki wa Simba washakata tamaa na ubingwa. Mechi inachezewa Tanga, wanahitaji draw mechi na African Sports. Wakati wa African Sports wana kina Raphael John, Twaha Omari, Victor Mkanwa, Mchunga Bakari, Hassan Banda, huyu baba yake Abdi Banda, huyu Abdi Banda baba yake alikuwa, iwe Taifa iwe Mkwakwani. Kwa hiyo watu washabiki wa Simba washakata tamaa na ubingwa. Mechi inachezewa Tanga, wanahitaji draw mechi na African Sports. Wakati wa African Sports wana kina Raphael John, Twaha Omari, Victor Mkanwa, Mchunga Bakari, Hassan Banda, huyu baba yake Abdi Banda, huyu Abdi Banda baba yake anaitwa Hassan Banda, alikuwa namba 6. Kina Francis Mandoza, goalkeeper alikuwa African Sports Salim Waziri na mwenzie anaitwa Duncan Mwamba, Bakari Tutu, Abasi Mchemba, Juma Burhani Kakoko. Hiyo nakwambia ndio African Sports iliyochukua ubingwa wa Union wa Tanzania 1980. Kwa hiyo wakaenda Simba kucheza mechi Tanga, Toka 1984 ubingwa wa mwisho waliochukua, wakaja kushinda tena ubingwa 1990, goli la Method Mogela fundi, penalty iliyosababisha wapate sare. Back in days na El Bugatti.